Makao makuu ya serikali sasa ni rasmi yamekuwa huko Dodoma, na hapo awali ilionekana kwa wengi kama huo ni mfupa ambao umemshinda fisi. Na je, imekuwaje imewezekana katika serikali hii ya awamu ya tano? Mwanasiasa mkongwe Balozi Gertrude Mongella anatupitisha katika hatua zilizofanikishwa na serikali ya Rais Dr. John Magufuli kuhamia makao makuu Dodoma, kama alivyozungumza na mwanaredio Reginald Ndesika.
Historia ya makao makuu Dodoma ilianzia katika mkutano mkuu wa chama uliofanyika mwaka 1974, ambapo kwa kauli moja wajumbe watano chama kilichoongoza serikali walikubaliana makao makuu ya nchi yahamie Dodoma. Balozi Gertrude Mongella anafafanua.
Tunakumbuka Rais Nyerere alivyokuwa akihangaika kuhakikisha ya kwamba anajenga nchi hii ya Tanzania iliyoko kila mahali, na uamuzi wa kuhamia Dodoma ulikuwa ni uamuzi wa chama. Kwa sababu kama miaka yote hiyo tangu wakati wa Rais Nyerere, Rais Mwinyi, Rais Mkapa na Rais Kikwete haikuwezekana. Sasa ndio ingewezekana, lakini amefanya tuonekane mashujaa kweli kweli ndani ya chama chetu.
Akielezea harakati za serikali kuhamia makao makuu Dodoma, Balozi Mongella amesema kila awamu imekuwa na mchango wake, ila kipaji, ujasiri na uthubutu wa Rais Dr. John Magufuli umefanikisha mchakato huo uliodumu kwa zaidi ya miaka 40.
Mambo mengi yametendeka katika nchi hii, lakini ametokea shujaa ambaye ameweza kufanya hivyo na kupeleka makao makuu Dodoma. Kwanza inaonyesha kwamba Watanzania tunaweza tunapoamua, na kweli imewezekana. Nikisoma vitabu vya uongozi, mimi nadhani Magufuli ana sifa hizo. Kuna sifa za kuzaliwa na kuna sifa za kuongoza kwa kujifunza ama kwa kuiga. Rais Magufuli haigi mtu yoyote. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu ya kwamba amempa nafasi huyu kijana kuweza kuongoza nchi hii ya Tanzania. Amefanya kazi kubwa sana za kijasiri kwa kutumia rasilimali za nchi.
Reginald Ndesika, TBC,